Hivi unajua situation ile ambayo kwamba Jabulant yuko na Harmonize lakini wapo kwenye WCB.
Yeah.
Lebo kubwa hiyo.
Yeah.
Tayari huyu ameshatengeneza pia na marafiki wengine mule.
Wengine ya.
Yeah.
Alafu Harmonize anajitoa kwenye ile lebo.
Mm. Mm.
Yeye sasa inabidi afatane na yule mtu ambaye alimpa mchongo.
Alimpa mchongo. Eh.
Mm.
Natamani kujua situation kipindi hicho ambapo anakuambia bwana, hapa tunaondoka.
Unajikataa, maana hiyo ni kujikataa.
Ulikuwa katika hali gani na ukuona kwamba da nikiondoka na sasa tunaenda kufeli?
Mm. Mm.
Mm.
To be honest, kilivyotokea hicho kitu hicho kipindi nakumbuka.
Mm.
Yaani nitasema tu wala sio kwa ubaya kwa sababu ndivyo ilivyokuwa.
Mm.
Konde alitufuata watu wote nadhani.
Mm.
Akasema oya, mimi nataka nitoke kule.
Mm.
Nataka nianze kujitegemea.
Mm.
Na alitupa option kwenye kikao, kama kuna mtu anahisi ndoto zake, maisha yake yapo WCB, basi ni unyama, anaweza akabaki akaendelea na shughuli zake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama anaona fresh tunaweza tukaendeleza harakati fresh, tunaweza tuka move on.
Mm.
Mm.
Alituachia hiyo uhuru.
Uhuru.
Yani hilo safi aliongea hiyo kitu.
Mm.
Mm.
Alisema hivyo.
Mm.
Kwa sasa pale ni wewe ubaki kwa mkuu au ubaki kwa mkuu wako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wewe sasa.
Mm.
Mimi niliamua kubaki hapa nilipo na yeye
Mm.
Mm.
tumefanya kazi zetu mpaka hapa nilipo.
Mm.
Yeah.
Sema ilikuwa maamuzi ya kiume sana.
Ya kiume mno.
Yeah.
Ah.
Mimi bwana ningechagua kubaki kwa Mondi. We.
Au wewe si lastiboni?
Yaani nishazoea mabilia.
Eh, mablandi.
Mimi nishazoea mabiliani. Nianza kutoka tunaanza kwenda kuulizana tunakula nini bwana.
Eh, hapo ndio inakuwa kama.
Kwani Jabu, kwani watu waliweka hii kwamba yani Harmonize kuondoka yani imekuwa shida, yani lazima atapata shida, yani njaa itatokea.
Unajua kuna kitu niliongea hapa mwanzoni.
Eh. Eh.
Nilisema mfano mdogo tu, si watu wananielewaga.
Mm. Eh.
Napendaga sana kuzungumzaga kwa njia ngumu.
Eh.
Yeah.
Sababu mwenyewe mtoto wa mtaani.
Mm.
Ushaelewa bwana.
Mm.
Nilisema hapa tupo floor ngapi?
Mm.
Ya pili.
Ya pili. Mm.
Kama hii floor ya pili yule engineer asingetengeneza foundation nzuri, unafikiri hapa tungekaa kwa amani hapa mjini FM?
Mm. Mm. Hatuwezi kukaa.
Gorofa ungeona lina crack, lina nini, lina nini, lina nini, si ndio?
Ni mitikisiko tu. Mm.
Lakini kwa nini mpaka sasa hivi liko hapa na kuna gorofa zingine zinaendelea juu?
Mm.
Kikubwa ni msingi, foundation ndo kila kitu.
Foundation. Yeah.
Kwa hiyo hata hiyo pesa, hizo biliani tunazozisema, huwezi kula biliani kama hujatengeneza foundation nzuri ya kupata hela ili uweze kuendelea kula kila siku.
Mm. Mm.
Haya, leo hii Harmonize baada ya kutoka pale, sile pale taasisi yake Konde Gang si kubwa na sina
Mm. Mm. Mm.
Mm.
wasanii pia.
Mm.
Yeah.
Sasa.
Mm.